Timu ya taifa ya Tanzania licha ya kwamba tumekuwa tukiiponda kwenye michuano ya msimu huu, lakini ukiangalia hii ni michuano ya tatu kwa Taifa Stars. Hii ni AFCON ya tatu kushiriki. Mechi ya kwanza walicheza vibaya, lakini tujitetea kwamba tumekutana na timu ambayo inatuzidi kila kitu, timu ya Morocco. Watu kama kina Ashraf Hakimi, kina Ziyech, kwamba ni timu ambayo imetuzidi kila kitu. Lakini tumekutana na Zambia kwenye hii mechi ya juzi. Zambia of course ni size yetu na tunawamudu kwa kila kitu. Ukiangalia pia mechi ilivyokuwa, labda niseme kwamba kilichotukosti au kinachowakosti Taifa Stars, hawajazoea kushinda.
Kwa maana hiyo wamezoea kichapo.
Of course, ukiangalia pia mechi na Zambia kama uliangalia vizuri, tulikuwa tunaongoza goli moja. Ikiwa ni timu ambayo imezoea kuishi mazingira ya kushinda, tulikuwa tunaweza kustahimili hadi dakika 90 bila kuruhusu goli jingine, lakini wachezaji wenyewe walikuwa waamini kama vile wanaongoza goli. Mata jinsi walikuwa wanazuia, jinsi walikuwa wanacheza, ilikuwa ni rahisi kwa Zambia kupress na kufunga goli ya kusawazisha. Kwa hiyo nadhani kama kilichokosekana katika timu yetu ni ile userious tu na kujitoa kwa wachezaji. Na mimi wachezaji wakijitahidi na kufanya vizuri, pia tuna nafasi kubwa ya kushinda, japo ni ngumu kwa Kongo ukiangalia jinsi timu inavyocheza. Pia nafasi ipo, sio kama tuna uwezo unaona, lakini sema hatujiamini, afu pia hatujitoe wachezaji. Wachezaji wakijitoa na kujituma, nafasi ipo, timu ni nzuri, kinachokosekana ni kitu kimoja tu. Hawana commitment kwenye mechi basi, lakini uwezo wanao wa kupambana.
Kama hawana commitment, walifuzu kwenye michuano ya AFCON.
Yes, walifuzu.